Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab wat-talibat, hadhihi dawratu al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in. Hii ni daura ya lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza katika marhala ya kwanza, fi almarhalati al-ula. Hii ni mada ya kwanza au subject ya kwanza ambayo kwamba ni somo la al-qiraa wal-kitaba. Tunalosoma ndani yake kitabu Ta'limu al-qira'ati wal-kitabati lilkibar, Ta'limu al-qira'ati wal-kitabati lilkibar, marhalatu al-ula. Naam, tuko kwenye darsa ya saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Darsa ya nane, tuko kwenye darsa ya nane. Ad-darsu ath-thamin, asma'u al-ashya'i fi hayati al-insan. Asma'u al-ashya'i fi hayati al-insan, majina ya vitu katika maisha ya mtu au binadamu, yani vitu tofauti tofauti majina yake tutayasoma ili uyadhibiti, uongeze katika banki ya maneno ulionayo. Tumetangulia kuchukua katika darsa iliyotangulia matendo tofauti tofauti, yakiwa mengine yanakabiliana kimaana au yanakurubiana kimaana, ili uwe na benki ya misamiati mingi katika matendo. Vile vile sentensi huundwa pia na majina, kutumia maneno ambayo kwamba ni majina. Kwa hivyo leo katika darsa hii ya nane tutasoma majina ya vitu tofauti tofauti katika maisha. Majina haya yako aina tatu, Kuna majina ambayo kwamba ni ya vitu mahsusat, vitu vyenye kuhisiwa, vinadirikiwa na hawas na ala zile za kuhisi, ima macho zinaonekana kwa macho, au zinasikika sauti kwa sikio, au unaweza kuzigusa kwa mwili wako, kwa mkono wako au ngozi yako ukagusa, au yani inaingia kwenye hawas. Na kuna majina mengine ni ya vitu maanawia, yani ni vitu vinatambulikana, vinafahamika maana yake, lakini huwezi kuvihisi, zinaitwa al-asma al-ma'nawi au al-asma al-ma'nawiyya. Tayib, majina ambayo kwamba ni maana tu unaijua, inakuwa katika fahamu yako unaelewa ni kitu gani kinakusudiwa, lakini ushakiona, unakigusa, unakihisi la. Tayib, kama mfano kuambiwa roho, roho ni jina arruh, lakini hakuna vile unaihisi kwa hawasi hizi tulionazo, macho au masikio au ulimi au kugusa wa hakadha, katika asma maanawia. Kwa hivyo kuna majina aina hiyo. Vile vile kuna majina ambayo kwamba yamekusanya baina ya almaanawi walhissi, yenye yani jina limekusanya ndani yake mambo kadhaa, mengine yanaweza kudirikwa na hisi ukayatambua na ukayahisi kwa zile hawas, taib, kuona au kusikia au mengineyo. Na ndani yake pia majina yale yale yamekusanya maani ambayo kwamba hayadirikiwi na hawas. Taib, yamekusanya aina mbili zilizotangulia. Ndio hapa utaona chini neno limeandikwa kwa rangi ya bluu ni yani ni kitu kinaweza kudirikiwa na hisi, unaweza kuona au unaweza kusikia au unaweza, ni kitu kinaonekana au kinasikika au hakadha. Lilioandikwa kwa rangi ya kijani ni majina ambayo kwamba yani yanaingia katika maanawi, na nyeusi yamekusanya maana mbili. Tayib, at-tauhid, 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 neno la kwanza ni imani ya kumpwekesha mwabudiwa na kumfanya kuwa ni yeye peke yake, yani kumpelekea yeye peke yake ibada na shukrani, inaitwa at-tauhid. Imani hiyo inaitwa at-tauhid, na ni kitu kiko hakionekani, huwezi kukiona kwa macho wala kukisikia kwa masikio, lakini inafahamika, ni maana inafahamika. Lidhalika kwa imeandikwa kwa rangi ya nini? Ya rangi ya kijani. Na hii ni imani ya Uislamu kwa mwabudiwa ni mmoja peke yake, naye ni yule Aliyeumba ndiye anayestahiki kuabudiwa yeye peke yake na kukusudiwa na ibada aina zote, na wengine wasiokuwa yeye hawastahiki kuabudiwa hata wakawa watakavyokuwa vile. Taib, kwa hivyo inaitwa imani hiyo at-tauhid. Naam. Al-ibadatu, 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 ibada. Ibada imeandikwa kwa wino mweusi kwa sababu kuna ibada ambazo kwamba unaweza kuzihisi, unaziona, kama kusali. Unamwona mtu akisali, akisimama, akirukuu, akisujudu. Kuna ibada nyingine ni maanawi tu, ni maana unafahamu hii ni ibada, lakini huwezi kuiona wala kuhisi, kama ibada za kimoyo, ibada za kimoyoni huwezi kuzihisi, vile vile huwezi kuziona, taibu, wala kuzisikia, lakini unaijua hii ni ibada aina fulani, kama ibada ya kumtegemea muumba peke yake, ibada inayoitwa ya at-tawakkul, unamtegemea peke yake, mtegemee mwingine. Taib, au ibada ya khashya, ya kumwogopa aliyeumba peke yake, wa hakadha. Kwa hivyo ziko aina nyingi. Kuna nyingine ni ibada ambazo kwamba ni mahsus, zinahisiwa, na nyingine si mahsus, ni maana peke yake, ndio maana imeandikwa kwa wino mweusi. Taib, as-salatu ni aina fulani ya ibada ya kusali ambayo kwamba ni matendo na matamshi yanayoanza na takbira. Mtu akianza akasema Allahu Akbar na anamaliza kwa kupiga salamu upande wa kulia na upande wa kushoto. Matendo haya yanakusanya ndani yake kusimama, kurukuu, kusujudu na mengineyo. Ni ibada maalumu inayojulikana, ni ibada inayojulikana. Tayib, as-sadaqatu, as-sadaqatu, as-sadaqatu ni ibada ya kutoa sadaka, ukatoa kitu kumpatia muhitaji wa kitu kile kwa nia ya kutarajia malipo mema kutoka kwa Muumba Allah tabarak wa taala, inaitwa as-sadaqatu. Na haya yote mawili as-salatu na sadaqa imeandikwa kwa wino wa rangi ya samawati kwa sababu zina ni vitu na vinaonekana, vinadirikiwa na hisi. Naam. Al-imanu, imani. Al-imanu ni imani, na imani ni yani maana yake ni kunjufu zaidi kuliko at-tauhid. At-tauhid ni aina ya imani, lakini al-iman zinaingia imani nyingi. Unapoamini kitu chochote, ile imani yako inaitwa imani. Sawa, imani ile inaweza kuwa ni imani sahihi au inaweza kuwa ni imani potofu. Taib, lakini tukikusudia, tukihitaja tu al-iman katika Uislamu, tunapokusudia tunakusudia ile imani sahihi. Taib, tunakusudia ile imani sahihi kwa sababu hiyo peke yake ndio imani, na kinyume na imani hiyo itakuwa ni ukafiri. Kwa hivyo al-imanu huna kwenye Uislamu tukitaja ni inakusudiwa imani sahihi ya kumtakasia ibada aliyeumba peke yake na kumuhusu yeye peke yake na zile haki zake zote anazostahiki kupewa, na kuacha kumshirikisha na yeye kwenye haki hizo na mwingine yoyote. Tayib. Al-imanu pia imeandikwa kwa wino mweusi kwa sababu al-iman inakusanya imani hiyo ambayo kwamba ni maana yako kwenye moyo kama nilivyotangulia kuyafahamisha na kueleza, lakini vile vile imani inakusanya matendo ya kuweza kuonekana. Matendo yote ya ibada yanaingia kwenye imani. Ndio maana nikasema imani maana yake ni kunjufu zaidi kuliko nini? Kuliko tauhidi, neno la kwanza, kwa sababu imani, matendo yote ya ibada yanaingia kwenye imani, kama vile sala ni imani, na hii ndio itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kuwa imani ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Yani kuna ibada zingine unazitamka, ni matamshi unayatamka ukiyasema, na vile vile kutenda kwa viungo. Kwa hivyo yote inaingia kwenye imani. Lidhalika katika Qur'ani Allah ameiita sala imani, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kwenye aya iliyokuja kueleza mabadiliko ya mwelekeo wa qibla, watu wakiswali wakielekea Baitul Maqdis kwanza, wakielekea Jerusalem, kisha ikaja amri ikaamrisha watu wageuke sasa kwenye sala zao waelekee Makka. Ikaja swali kuwa je, wale ambao kwamba au zile sala tulizosali tukielekea Baitul Maqdis zitakuwaje hukumu yake, zimekubalika au zimekatalika? Allah akasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah hakuwa ni mwenye kuziharibu zile sala zenu, akaziita sala kuwa ni imani. Yani zile zimekubalika kwa sababu watu walikuwa wakati ule amri ni kuelekea kule na wakati amri na wakaelekea, kwa hivyo zitakubalika vile vile. Ushahidi ni kuwa Allah akaiita sala kwenye hii aya kuwa ni imani, ndio maana tukaandika kwa nini kwa wino mweusi. Naam. Tayib, an-niyatu ni nia, ni intention, kuwa na nia. Intention ni kitu ndio maana inayofahamika wala haiwezi kuidirika na hisi yoyote. Naam. Al-ihsanu, al-ihsanu ni wema, kutenda wema. Naam. Al-ghaibu, al-ghaibu ni ghaibu, behind the scenes, au pengine tunasema yani ghaibu yasiyodirikwa na macho. Ni kama mfano miongoni mwa ghaibu kuamini kuwa kumwamini aliyeumba kuwa ni mstahiki wa kuabudiwa peke yake, kwa sababu hatumuoni aliyeumba, au kuamini siku ya mwisho kuwa watu watafufuliwa na watahesabiwa. Hizi ni imani za ghaibu. Kwa hivyo ghaibu ni kitu chochote kisichoonekana inaitwa ghaibu. Na kama kuamini kuwa kuna viumbe malaika ni ghaibu kwa sababu hatuwaoni. Naam. Kwa hivyo ghaibu ni kitu chochote kisichoonekana. Naam. Alhajju, alhajju ni ibada ya hija, pilgrimage. Naam. Arruhu, arruhu ni roho. Albaitu, albaitu nyumba. Albabu, albabu mlango. Annafidhatu, annafidhatu dirisha. Na tumetangulia kusoma katika halaka ya 7 katika somo la at-ta'bir, somo la pili lile, katika darasa yake ya 7 tukasoma ashubaku, na kule nikatanabaisha kwa kuwa shubak ni dirisha, lakini liko na majina mingi katika lugha ya Kiarabu. Nikatoa mfano ad-dirisha, nikasema hii neno la Kiarabu Waswahili wamelichukua wamelitumia pia, wanaita dirisha, lakini vile vile ad-dirisha ni neno la Kiarabu likimaanisha ashubaku. Nikasema kuna na majina mengine sikuyataja, lakini mojawapo ni hili hapa an-nafidhatu, pia ni dirisha. Taib, kwa hivyo utakuwa na maneno matatu ya kitu kimoja, huku ni kukuza lugha yako yadhibitiwe vizuri. An-nafidhatu. Alhawau ni hewa, na nimeweka hapa ili kwa sababu dirisha miongoni mwa malengo yake ni kuingiza hewa kama tulivyosoma kwenye somo la ta'bir. Naam. As-sariru, as-sariru, as-sariru kitanda. Al-maidatu, al-maidatu, al-maida tumesoma kwenye somo la at-ta'bir, ilikuwa ni darsa za mwanzo mwanzo kule. Tumesoma kuwa al-maida ni natarajia katika darasa ya tatu au ya pili, ni kuwa ni meza ya chakula. Nasema al-maidatu, al-mindadatu, at-tawilatu, yote ni majina. Kwa moja hapo ni maida, meza ya chakula. Naam. At-ta'amu, chakula chenyewe. At-ta'amu. Al-hammamu, alham, ona hii mimi na shadda ya pili. Al-hammamu yani choo cha kuogea. Al-matbakhu, al-matbakhu jiko. Al-mirwahatu, al-mirwahatu ni fan. Al-firashu, al-firashu tandiko. Al-mukayifu, al-mukayifu, al-mukayifu AC. Ad-dulabu, ad-dulabu, ad-dulabu ni kabati. Ash-sharabu, ash-sharabu ni kinywaji. Na hapa tuzingatie sana hizi al, kuna zingine zinatoka zikiwa ni ani, zikiwa ziko na sukun, lakini utapata herufi inayofuatia haina shadda, ndio utapata ile lam katika kutamka unaisikia ikiwa na sukun. Nyingine zinatoka hazina, ni silent, hauisikii kabisa ile lam kabisa, imepotea, na utachunguza utaona herufi iliyofuatia ya baada yake ina shadda, kama hapa asharabu, iko wapi lam imepotea? Hatukusema al, la, asharabu. Taib, yani kinywaji. Ukiangalia huko kwingine kama hapa tumesema al mukayif, umesikia lam iko na sukun, lakini herufi iliyofuatia lam haina shadda, na hii tumesoma sisi hapo mbeleni. Kwa hivyo haya yote tunayapeleleza tunaposoma haya majina mengi, yani tunafaidika, tunafanya implementation ya darsa kadhaa kwenye darsa moja.
Namna ya sukuni inavyosomwa, namna ya shadda inavyosomwa, unapeleleza yote. Hii ni al, lam yake inakuwa silent au hapa imetamkwa. Ukipeleleza herufi iliyofuatia lam ina shadda ama haina, vitu kama hivyo. Naam, naenda almaktabatu. Almaktabatu, almaktabatu ni library, library. Almaktabu, almaktabu ni office. Kwa hivyo hivi vitu viwili nimeleta pamoja kwa sababu huchanganya wengine katika kuzungumza au katika matumizi. Hili likatumiwa kwa office na hili likatumiwa kwa library, ni kinyume. Almaktabatu ndio nini? Ndio library, na almaktabu ni office. Tunaona neno moja, tofauti ni hii imeongezwa hii taa iliyokunjwa iliyofungwa mwisho, hii haina basi. Arrafu, arrafu shelf. Almalafu, almalafu, almalafu file. Addabasatu, addabasatu stapler. Addababisu, addababisu, addababisu staples, zile pins sasa za kutumika zile kwenye stapler. Ya, ni majina ya kutumika kiofisi. Taib. As-samau, as-samau mbingu. Al-ardu, al-ardu ni ardhi. Aljabalu, aljabalu jabali. Utapata majina mengine takriban yanafanana na yale ya Kiswahili kwa sababu asli Waswahili wamechukua kutoka kwa Arabu majina kama hayo au maneno kama hayo. Aljawu, aljawu, aljawu anga. Alkaukabu, alkaukabu, alkaukabu nyota au sayari, inatumika pia kwa maana ya sayari. Ashamsu, ashamsu jua. Alqamaru, alqamaru mwezi. Annajmu, annajmu, annajmu nyota. Naam, tunaendelea tatimatu darsa thamin, inaendelea ni maneno mengine tunaendelea nayo kwa hii darsa. Alkursiyu, alkursiyu, hapa kuna shadda imekoseka kuandika, mtarakibisha, mtaweka alkursiyu, alkursiyu. Taib, yani kwenye sin. Naam, na kwenye ya alkursiyu. Naam. Alkursiyu yani kwenye ya ndo kwenye shadda si sin. Taib, alkursiyu tumesoma kwenye tabir kwa kuwa hii ni kiti. Kwenye somo la tabir ilikuwa masomo ya mwanzo mwanzo tumeeleza kuwa alkursi ni kitu, ni kiti, chair. Alkhatmu, alkhatmu ni pete, ring. Alhasubu, alhasubu ni kompyuta ama desktop au kompyuta. Attabi'u, attabi'u, attabi'u printer. Almuallimu, almuallimu, almuallimu mwalimu, teacher. Assaiqu, assaiqu dereva. Almuhasibu, almuhasibu accountant. Almudiru, almudiru, almudiru ima ni principal au head teacher au tunasema manager kiujumla, ikiwa ni shule au si shule, tegemea ile yani muasasa yenyewe ni gani. Inaweza kuwa si shule, kwa hivyo manager ndio general. Taib, almudiru. Naam, ikiwa shule itakuwa ni head teacher au itakuwa ni principal. Naam. Almallahu, almallahu, almallahu ni mwendeshaji boti, meli au captain anaitwa. At-tayyaru, at-tayyaru ni pilot. Almau, almau maji. Annaru, annaru moto. Allibasu, allibasu, hii ni lamu iko na shadda hapa, imekoseka, imesahulika kuandika, utaiweka kwenye kitabu chako. Allibasu ni vazi. Athaubu, athaubu ni nguo. Na haya maneno yako na kukurubiana, lakini moja ni kunjufu kuliko mwenzake. Allibasu ni vazi, na mavazi yanaweza kuwa tofauti tofauti. Athaubu ni aina ya vazi. Taib, naam. Alhidhau, alhidhau, alhidhau kiatu. As-saatu, as-saatu, as-saatu ni saa. At-taqiyatu, at-taqiyatu ni kofia. Aljawrabu, aljawrabu soksi. As-sanatu, As-sanatu mwaka ya mwaka, alafu ikafuatia miezi ya mwaka katika mwaka wa Kiarabu. Ndio maana baada ya as-sanatu, kwa sababu mwaka unaundwa na miezi, tukamaliza kusema ash-shahru, tukafuatisha neno ash-shahru, yani mwezi, ash-shahru mwezi. Sasa ina majina ya miezi ya Kiarabu. Tunaanza na mwezi wa kwanza al-Muharramu. Katika kitabu hapa imekoseka, hii ni al haikuwekwa, imeandikwa Muharramun, na hapa kuna dhamma mbili, na hapa hakuna al. Utarakibisha, utaweka al hapa mwanzo na huku utaweka dhamma moja badala ya mbili, al-Muharramu, kwa sababu haikuja hili jina isipokuwa kuna hii ni alif na lam, lazima iende hivi kulingana na huu mwezi unavyoitwa al-Muharramu, mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiarabu unaoitwa al-Muharram. Kisha unafuata ni mwezi wa Safar, mwezi wa nini? Wa Safar. Alafu ni mwezi wa Rabiul Awwal, Rabiul Awwal. Kisha mwezi wa Rabiul Thani, Rabiul Thani. Kisha Jumada al-Ula, Jumada al-Ula. Kisha Jumada Thaniya, Jumada Thaniya, Jumada Thaniya. Na hapo usichanganyike, wengine badali ya athania husema Jumada al-Akhira, yani ya mwisho ambapo kama ni ya pili. Taib, sababu ziko mbili, lakini sisi tumechukua hii ni Jumada Thaniya. Taib, yote ni sawa. Kisha ni mwezi wa Rajab au Rajabun, Rajabun. Kisha ni mwezi wa Shaabanu, Shaabanu, na hapa imekoseka, imewekwa dhamma mbili, nafaa ikuwe moja, Shaabanu. Kisha ni Ramadhanu, Ramadhanu. Pia hapa kwenye kitabu chenu unaweza kuona dhamma mbili, kama imekaa mbili irekebishwe iwekwe moja. Shawwalu, Shawwalun, Shawwalun ni mwezi wa Shawwal unaokuja baada ya Ramadhani. Kisha ni mwezi wa Dhulqa'da, Dhulqa'da ambao kwamba ni wa 11, Dhulqa'da. Alafu ni mwezi wa Dhulhijja, Dhulhijja ndio mwezi wa mwisho wa mwaka wa Kiarabu wa 12 unaitwa Dhulhijja, na ibada ya hija inafanyika ndani ya mwezi huu baina ya tarehe 8 hadi tarehe 13. Naam. Tayib, al-usbu'u, al-usbu'u, al-usbu'u ni wiki, kwa sababu mwezi huu unaundwa na wiki, wiki nne. Kwa hivyo tunaingia kwenye wiki, wiki al-usbu'u, al-usbu'u ndio wiki. Alafu siku katika wiki zile saba, as-sabtu, as-sabtu ndio Saturday, siku ya Jumamosi ya kwanza. Kisha al-ahadu, al-ahadu Jumapili, Sunday. Al-ithnainu, al-ithnainu hapa pengine katika kitabu chenu unaweza kupata imeandikwa fatha, sawa, niweka dhamma. Al-ithnainu ni Monday ambapo ni siku ya Jumatatu. Athulathau, athulathau ni Tuesday, ndio siku ya Jumanne. Al-arbi'au, al-arbi'au, maadhira, al-arbi'au ndio Wednesday, siku ya Jumatano. Al-khamisu, al-khamisu ni siku ya Alhamisi, Thursday. Alafu siku ya mwisho ya wiki ni Aljumua, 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 siku ya Jumaa ndio siku bora zaidi katika siku za wiki na inahesabika ni kama idi ya wiki, na ndio maana kuna salatul Jumaa, Waislamu hukusanyika ndani yake wakasali sala ya Jumaa, wakasikiliza sermon ya khatibu, khutba ile. Naam, na inakuwa ni sunna kuvaa nguo nzuri siku kama ile kuenda kwa sala, kwa sababu ni siku bora katika wiki. Naam, hapa tumefikia mwisho. Haya majina yadhibitiwe vizuri na maana yake mtu ayafahamu vizuri, ili ajaze benki yake ya maneno, ndiyo mbeleni aweze kuzungumza itakapokuja sasa wakati wa kusoma hiwar na majadiliano, namna ya kuzungumza, namna itakuwa at least ako na bank ya maneno mengi yatakayomsaidia insha Allah. Naam, hapa kuna hizi wajibat ambao kwamba nimetangulia kueleza namna ya kufanya, mtazifanya insha Allah kama tulivyotangulia kueleza, na mtatumana kwa inbox katika Telegram. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Huna tamma ad-darsu ath-thamin bi'auni Allahi wa lahu alhamdu wal minna. Darasa 8 imetimia hapa kwa usaidizi wa Allah, na yeye ndiye mwenye kuhimidiwa na ndiye mwenye kuneemesha. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.